Ambapo baadhi ya wamiliki wa maduka makubwa ya jumla ya bidhaa za vyakula katika halmashauri ya mji wa Nzega mkoani Tabora wamegoma kufungua maduka wakishinikiza halmashauri hiyo kuangalia uwezekano wa kukutana na wafanyabiashara hao kutatua kero ya ongezeko la ushuru kwa huduma katika halmashauri hiyo. Tuungane na mwandishi wetu Gerson Kakuru kwa taarifa zaidi.
Ni baadhi ya maduka katika halmashauri ya mji wa Nzega hapa mkoani Tabora yakiwa yamefungwa kwa muda usiojulikana na hivyo kusababisha adha kubwa miongoni mwa wakazi wa mji huo, hasa katika kipindi hichi ambacho waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio bado nimeingia na nimetoka nyumbani na sijui kinachoendelea, naona maduka yote yamefungwa, nashindwa kuelewa tutafanyaje.
Sisi kazi za ajira za madukani ndio tunazozitegemea ili tule. Sasa leo ndio maana tumeathirika.
Kwa upande wa wafanyabiashara wanalalamikia ushuru wa huduma.
Ushuru wa huduma, navyodai kwamba ushuru wa huduma service levy umekuwa mkubwa, sisi ndio hatuuwezi hata kuumudu.
Lakini sisi bado tunaendelea kuumizwa, kuchajiwa hizo kodi, na tumeelekea sasa kufa kimitaji.
Philemon Magesa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nzega.
Ushuru huo wanaolalamikia kwamba ni mkubwa huo kwa mujibu wa sheria, ila tatizo ni kwamba hawakuzoea kulipa kodi, hawakuzoea kulipa huo ushuru, walizoea kufanya biashara bila kudaiwa huo ushuru.
Mimi ni Gerson Kakuru, TBC, Nzega.